Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana ila tamassuki bidini lislam waja'alana muslimina min baini al-anam. Alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Falhamdulillahi ala ni'mati al-iman wal-islam. Walhamdulillahi alladhi ja'alna ummatan wasata shuhada ala an-nasi fi yawmin la yanfa'u fihi mal wala banun illa man ata Allahu biqalbin salim. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Amma ba'd. Allahumma fasalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira ma damat al-ardu was samawat. Ikhwatu fil iman, usikum wa nafsi bitaqwa Allah innahu qad faza almuttaqun. Haythu yaqulu jalla subhanahu wa subhana fi muhkami tanzil بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين وجعلنا من المتطهرين وجعلنا من عبادك الصالحين. آمين آمين آمين. وقال حبيبنا مرتضى صلى الله عليه وسلم: قل الحق وإن كان مرا. صدق الله العلي العظيم وصدق الرسول الحبيب النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير إنك على كل شيء قدير. Watukufu wa Islam, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu mbora wa kuhimidiwa, nimestuma swala na salamu kumlekezea Bwana Mtume, yeye, familia yake na sahaba zake, wanawe na wakeze, na muhajirina na ansar, na kila yule ambaye kwamba alimsaidia kwa njia yoyote mpaka Uislamu ukafika pale ulipofika. Kisha sikuacha nyuma, bali nimeihusia nafsi yangu pamoja nanyi katika swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani kwa kufanya hivyo ndio tutakwenda kuipata ladha, himaya ya kwamba nasi tunaitwa ni Waislamu. Ama baada ya haya, ikhwani fil iman, ndugu zangu katika iman, kama tulivyofungua katika maudhui yetu ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anatulingania mimi na wewe, iwapo kweli kila mtu kati yetu ana mapenzi ya kweli na mwenzie, basi awe ataungama na atajiingiza katika aya kama hiyo, aya ambayo kwamba tumeinakili ndani ya Qur'an, muda aliposema Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwaita waumini. Wasokuwa waumini ndio wanayo fursa ya kuwa labda wawe warongo, lakini waumini Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapatia jukumu na amri ya kwamba wao lazima wazungumze ukweli. Hina qala, muda aliposema Allah Subhanahu wa Ta'ala baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliamini, taqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu. Ona, baada ya kwamba mmeamini, kisha Allah anatuambia kwamba muogopeni Mwenyezi Mungu, taqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu, na baada ya kumcha waqulu Na muhakikisha mkiongea mtaongea maneno yaliyokuwa thabiti, maneno ya ukweli, mulinganiane katika ukweli. Haya ndiyo mafunzo ya Uislamu, haya ndiyo mafunzo na malezi ya Uislamu, dini ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala aliipenda yeye na akaipenda kuipea mitume wake, kisha namna alivyoipenda akajalia mimi ninayezungumza nao unayesikiliza, tukajaliwa tukawa ni miongoni mwa hao Waislamu ndani ya dini anayoipenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uislamu ambao kwamba haujabagua mwanamke, haujabagua mtumwa, haujabagua mtoto, haujabagua tajiri wala fukara wala maskini, bali kila mtu ana haki yake ndani ya Uislamu. Kila unayemuona anakanyaga katika hii ardhi ana haki yake ndani ya Uislamu, na Qur'ani imemwongelea mtu kama huyo. Hii ni dini ya Uislamu. Baada ya kutengea na kutengezeka mambo yote, Allah Subhanahu wa Ta'ala akamuita mtume wake pale alipokuwa katika Hijjatul Wida, akamwambia maneno yafuatayo, akamwambia al-yawma, leo hii, akmaltu lakum dinakum, nimeikamilisha kwenu nyinyi dini yenu. Leo hii nimeikamilisha dini yenu, bimaana kila kitu kimewekwa kwa utaratibu uliopo, kila kitu kimebandikwa pale kiliopo, kila jambo, kila amri imewekwa namna inavyotakiwa kuwa. Ndiposa Uislamu umeenda kukamilika. Panapotaka ukweli paingize ukweli. Hauruhusiwi kuongea na kutumia urongo. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, taqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu, waqulu qawlan sadida, na muongee maneno ya ukweli. Kwa kufanya hivyo, kwa kuongea ukweli, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia yuslih lakum a'malakum, tatengezewa mambo yenu, wa yaghfir lakum dhunubakum, na pia mtasamehewa madhambi yenu. Angalia faida ya kuzungumza ukweli, mnatengezewa kwanza mambo yenu, alafu pili mnasamehewa madhambi yenu. Kisha la tatu mtaingizwa katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambayo ndiyo hadafu yangu mimi na wewe unayesikiliza. Sote hii ndiyo hadafu. Yule aliyekanyaga juu ya huu mgongo wa ardhi, hadafu yake ni kuelekea peponi. So ukitaka pepo kwa shortcut, kuwa mkweli. Kuwa mkweli. Ukweli kivipi? Fuata aliyoyamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu wewe huwezi kuudara wala kuuchafua Uislamu dhidi ya lolote, wala huwezi kutia dosari. Ndugu yangu, kuwa mkweli. Aliyauma, ama leo hii tunaenda kuyazungumza mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Zama mimi na wewe tutapokuwa wa kweli, basi tunaingia katika mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hilo penzi la Allah ndilo tunalolizungumza, kwani amezungumza sehemu nyingi akituita na akitutaka tufanye kadha tufanye kadha, kwani tukifanya hivyo atatuingiza katika pepo. Akatuthibitishia kwamba yeye ni Ghafuru Rahim, akatuthibitishia kwamba yeye ni Aziz, akathibitisha kwamba yeye ni Hannan, ni Mannan, ni Raufu, ni Rahim. Yeye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa haya yote ni kuonyesha kauli za upendo dhidi ya viumbe vyake, na wakati mkitenda yale yaliyokuwa mema, basi Allah atawapeleka sehemu iliyokuwa njema ambayo kila mmoja anayekanyaga juu ya mgongo wa ardhi malengo yake ni akaingie katika sehemu kama hiyo. Haya mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hebu tuyazungumze katika hadithi ambayo kwamba imetokamana na Abi Dharr radhiyallahu anhu. Abi Dharr radhiya Allah imwangame, ani Nabii sallallahu alaihi wasallam asema imetokamana na Mtume, rehma na amani zifikie, fima rawa an rabbihi tabaraka wa taala, anatuambia yale yaliyokuja, yale yaliyopokewa kutoka kwa Mola wake alotukuka, annahu qala, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amesema, ya ibadi, enyi waja wangu, enyi waja wangu. Ni Allah subhanahu wa ta'ala anatuita na kauli ya upendo wa hali ya juu, ya ibadi, enyi waja wangu. Kina nani? Nyinyi waja wangu. Allah subhanahu wa ta'ala ananiita mimi ninayezungumza na wewe unayesikiliza, na yule unayemjua yuko kando, na hata yule ambaye kwamba unamjua kuna aswa kama yeye pia, Allah anamlingania akimuita, akimwambia maneno kama haya, ya ibadi, enyi waja wangu, inni, Hakika yangu mimi Mola wenu, haramtu dhulma, nimeiharamisha dhulma. Mimi nimeiharamisha dhulma, bimaana mimi si wadhulumu waja wangu, waja wangu sitowadhulumu. Atakayetenda mema atalipwa mema kadri ya wema alivyoutenda huo wema, na atakayetenda maovu atalipwa maovu kadri ya uovu wake alioutenda. Hakuna cha ziada wala hakuna cha kupunguziwa. Majazau al-ihsan illa ihsan, man amila salihan falinafsi, basi atatenda mema basi anaitendea nafsi yake. Wa man asaa fa alaiha, na yule ambaye kwamba atatenda maovu ni kwa ajili yake. Wama rabbuka bidhalamin lilabid, na Mwenyezi Mungu si dhalimu atomdhulumu mja. Katika Qur'ani anatuambia na katika hadithi al-Qudusi bado anatuambia maneno yaliyotokamana na Abi Dharri aliyoyapata kutoka kwa Mtume, rehma na amani zifikie. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ibadi, enyi waja wangu, inni haramtu dhulma ala nafsi, hakika yangu mie nimeiharamisha dhulma kwa dhati yangu. Dhulma nimeiharamisha kwa dhati yangu. Waja'altuhu bainakum muharrama, kisha nikaifanya hiyo dhulma iwe baina yenu ni haramu kufanyiana dhulma, msidhulumiane. Kati ya zile haki ambazo kwamba Muislamu hupaswa kumfanyia Muislamu mwenzie, mmoja kati ya hayo ni kutomdhulumu. Na mdhulumuje? Labda kumdhulumu kwa kumdanganya, kwa kumsengenya, kwa kumkebehi, kwa kumuita majina mabaya mabaya. Zote hizi ni dhulma. Wakati Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anapoizungumzia dhulma, anatueleza kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia inna dhulma, hakika dhulma, dhulumatu yauma alqiyama, ni kiza siku ya Kiyama. Mwenye kuitenda dhulma siku ya Kiyama atakipata kiza ambacho kwamba hajapata hata kukifikiria. Waja'altuhu muharrama, kisha nikaifanya hiyo dhulma kwamba kwenu nyie ni haramu. Fala tadhallamu, basi msidhulumiane viumbe. La mwanzo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala anatuonyesha vile anavyotupenda na anavyopenda mimi na wewe tubebane katika hii ardhi. Kisha kaita tena Allah subhanahu wa ta'ala katika kutuita mito aina tisa. Wa mwanzo ametuambia tusidhulumiane. Wa pili anatuita akisema ya ibadi, enyi waja wangu, kullukum dhallu, nyote mlimeangamia, nyote likuwa hamjijui, hamtambui chochote. Umetoka tumboni kwa mama hujui chochote, hauna mfahamu, hauna ujanja, hauna njia, hauna fahamu, huwezi kujistiri bali wafanya kustiriwa. Ya ibadi, enyi waja wangu, kullukum dhallu, nyote mlimeangamia, illa man hadaita, isipokuwa yule nilomuongoza. Usijione wewe umekuwa mwongofu kabisa, basi ukawa umepanda juu ya kiti unamhukumu huyu motoni, yule motoni, kundi letu. Hapana, kuhukumu ni kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kujiona bora, hii ni moja kati ya sifa za kibri. Kutotaka kuambiwa ni moja kati ya sifa za kibri. Kullukum dhallu, nyote mlikuwa mumeangamia, illa man hadaitahu, isipokuwa ule mlomuongoza. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fastahduni ahdikum, takeni kuongozwa kutoka kwangu na mimi nitawaongoza. Takeni kuonyeshwa njia ya sawa kutoka kwangu nitawaonyesha. Kama pale aliposema Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, Mwenyezi Mungu habadilishi yaliyokuwa kwa watu mpaka watu warudi chini wamtake Mwenyezi Mungu, wamuombe Mwenyezi Mungu waongozwe, hapo Allah atawaongoza. Ya ibadi, enyi waja wangu. Anaita tena Allah subhanahu wa ta'ala kwa Akinilingania mimi na wewe. Ya ibadi, enyi waja wangu, kullukum jai, nyote mlina njaa, nyote ni watapatapaji, nyote ni watafutaji, nyote hamna, nyote ni maskini. Neno dogo tu kupumua hamuwezi mkahimili, neno dogo tu uwezo wa kuona hamuwezi, neno dogo tu mfumo wa kufikiria hamna ujuzi. Kullukum jai'un, nyote mna njaa. Illa man at'amtuhu, isipokuwa ule nilomlisha. Nyote mna njaa isipokuwa ule nilomlisha. Fastat'imuni, basi lishaneni, lishaneni kwa ajili yangu, ut'imukum, nami nitawalisha. Lishaneni kwa ajili yangu nami nitawalisha. Ya ibadi, enyi waja wangu, kullukum ari, nyote mlikuwa uchi, nyote mpo uchi. Imam Shafi anatuambia mwili mzima wewe ni aibu, nyote ni aibu. Mwili mzima kutoka kwenye utosi mpaka kwenye unyayo ni aibu. Kisha akatuambia ukiona aibu za watu, ukiona yanofitikana kwa watu, liambie jicho langu, ya aini linnasu ayun, ewe jito langu, watu pia wana macho wananiona ninayoyafanya. Na ulimi wako laiti utataka kutetereka kutaja aibu za wenzako, uambie ya lisan, ewe ulimi wangu, linnasi alsun, watu pia wanazo ndimi, nitasema pia mimi. Nyote nyinyi ni aibu, nyote mko uchi. Illa man kasautuhu, isipokuwa ule mlomvisha, isipokuwa ule mlomstiri kutokamana na aibu. Nyote ni aibu, nyote mko uchi, isipokuwa ule ambaye kwamba atakuwa nimemvisha mie. Fastaksuni aksukum, basi jistirini, jivisheni, valishaneni, sitirianeni, na mimi nitawastiri. Fichianeni mambo yaliyofichikana, na mimi nitawastiri siku ya Kiyama. Ya ibadi, enyi waja wangu, innakum tukhtuuna billaili wan-nahar, hakika yenu nyie ni wakosaji, ni wafanyaji wa makosa mchana na usiku. Hatua 5 ushazungumza urongo, hatua 8 umezungumza urongo, hatua 11 umetukana, umekebehi, umesengenya, umeangalia na dharau. Kulala, imagine kuna wengine hata usiku akinyamaza utasema amelala, ameyafunga macho, akili inaongea peke yake, na bado anamsimanga mtu, bado anamzulia mtu, bado humtukana mtu, bado anapanga jinsi gani atakwenda kumdanganya mtu. Yuko peke yake, mtu kashika simu anaandika message, kuitumia akili, yuko kimya, mdomo hauzungumzi, ulimi hautetereki, lakini anadanganya na akili. Haya tunayo. Ya ibadi, enyi waja wangu, innakum tukhtuna billaili wan-nahara, hakika nyie mnakosea mchana na usiku, mnafanya makosa mchana na usiku. Wa ana aghfaru dhunuba jamia, wa ana aghfaru dhunuba jamia, na mimi nasamehe madhambi yote kama yalivyo. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kusamehe makosa. Kisha akatupatia ahadi ya kwamba hakika yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala husamehe madhambi yote isiyokuwa dhambi la shirki. Na kama utarudi haki ya kurudi na kisha ukatimiza haki ya tauba na masharti yake kwamba unatubia na hautorudia na ukaamua msimamo mmoja, Allah subhanahu wa ta'ala anajiita Ghaffar. Siri iliyopo ni kati yako wewe mja na Mola wako. Sasa ndipo uangalie mustakbala wa yale ambayo kwamba unayataka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mnakosea mchana na usiku, na mimi ndiyo mwenye kusamehe madhambi yote. Kisha Allah anatuambia Fastaghfiruni, nitakeni msamaha, aghfir lakum, ama aghfir lakum, nitakeni msamaha nitawasamehe. Angalia, anachukua mwenyewe ahadi Allah subhanahu wa ta'ala, asema fastaghfiruni, nitakeni mimi msamaha, astaghfir lakum, nitawasamehe. Haijasema muombeni atawapea, haijasema mwambieni atawasikia, bali mwenyewe ndo anasema nitakeni msamaha nitawasamehe. Allah subhanahu wa ta'ala anatuita kisha anamwambia mtume wake, waambie ya kwamba la taqnatu min rahmatillah, wasikate tamaa kutokamana na rehema za Mwenyezi Mungu. Inna Allah, kwani Mwenyezi Mungu yaghfiru dhunuba jamia, yeye anasamehe madhambi yote. Mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bado anatuita akisema, ya ibadi, enyi waja wangu, innakum, hakika yenu nyie, lan tablugha dhurru fatadhuruni, hamuwezi kusababisha tatizo lolote ambalo kwamba mimi litanidhuru. Walan tablugha naf'a fatanfa'uni, wala nyinyi hamuwezi kuwa na jambo lolote la manufaa ambalo kwamba litaninufaisha mimi. Ukifanya unafanya kwa ajili yako, ukiharibu unaharibu kwa ajili ya kesho yako. Kumbuka yote unayoyafanya unayafanya kwa niaba ya kesho yako wewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe unajitengezea njia yako, pepo yako, na ukifanya maovu wewe mwenyewe ndio unajitafutia kuni zako. Hapa anatuambia, enyi waja wangu, hakika nyie hamwezi sababisha dhara lolote mpaka likanidhurumie, wala hamwezi tengeza la manufaa lolote mpaka likawa ni lenye kuninufaisha mie. Ya ibadi, enyi waja wangu, law anna awalakum, laiti angekuwa yule mtu wa mwanzo wenu, wa akhirakum, mpaka yule mtu wa mwisho wenu, wa nisaakum wa jinna wa insakum wa jinnakum kanu ala taqi qalbi rajulun wahid minkum, laiti ingekuwa mtu yule wa mwanzo, yule aliyeumbwa mwanzo mpaka yule atakayekuja mwisho, alafu akapewa kiwiliwili chote, nguvu zake na mwili wake vyote vikawa katika moyo wa mtu mmoja kati yenu, ma zada dhalika fi mulki shay'a, hilo halizidishi chochote katika ufalme wangu. Watu wote angekuwa ni mtu mmoja, nguvu awe na nguvu za watu wote, moyo uwe ndio moyo mmoja huo wa watu wote, uzito, nguvu, moyo, nguvu, akili, kila kitu kiwe kina mtu mmoja tu. Allah anatuambia hakizidishi chochote kutokamana na ufalme wake, kutokamana na yote ambayo kwamba utayafanya wewe katika milki ya Allah. La tazid wala tankus, huzidishi chochote katika milki ya Allah wala hupunguzi chochote katika milki ya Allah. Hata kama tutakesha sisi miezi 6, siku zote tunakesha tukiomba tu, zile thawabu tunazoandikiwa si kwamba eti kutapungua chochote katika akaunti ya thawabu, si kwamba eti katika benki ya kuandikwa thawabu itaenda mpaka malaika washinde, thawabu ndipo zimekwisha, eti wachukue mikopo. Hakutokuwa na jambo kama hili. Vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza kumwambia Bwana Mtume, ya ibadi, waambie enyi waja wangu, law anna awwalakum wa akhirakum wa nisa wa insakum wa jinnakum kanu ala afjar qalbi rajulin wahida, kama angekuwa yule mtu wa mwanzo wenu na wa mwisho wenu, alafu umbile lake, moyo wake na kila kitu kiwe cha vyote vitengezwe iwe ni mtu mmoja, alafu awe ni mwovu, awe ni mtu mbaya. Allah anatuambia ma tankusu dhalika min mulki shay'a, haitingishi chochote katika ufalme wake. Tupige mfano mdogo. Siku kati ya siku ndani ya hekaya wanatuambia ndovu alipita katika manyasi manyasi, anapita katika nyasi kubwa. Ndovu baada ya kupita pita kwake, kumbe kulikuwa na nyumba ya mnyama mdogo wanamuita siji, kale kama bawa kale kadogo kametaga, kametengeza nyumba yake, kamejenga juu ya nyasi. Pale ndani kuna mayai.
Sasa ndovu maskini yeye hajui, akani mwenye kupita, kumbe anakanyaga zile nyasi zikaenda mpaka chini na akakanyaga mpaka mayai akavunja, akaua kila kitu. Kando ya huu msitu kulikuwa na mbuyu. Sasa ndovu yeye akaja akasimama kando pale, akana ni wenye kulishalisha, wanakunywa mpaka maji. Sija akasimama juu ya mbuyu. Tena kwenye mbuyu akapata bahati nzuri au bahati mbaya, akasimama juu ya jani la mbuyu. Unajua hana nguvu siji. Akasimama pale kwa muda huku anatetemeka na hasira kabisa, nyumba yake imevunjwa na mayai yamevunjwa. Anatetemeka, anatetemeka. Sasa akaamua, ndipo natoka nimpelekee dhoruba ndovu. Wewe angalia siji alafu na ndovu. Kutaka kuondoka kwake akajitutumua vizuri mabawa, kisha akauambia mbuyu, sasa bwana mbuyu, jishikilie vizuri, mimi naondoka sasa. Sasa angalia siji anaopea habari mbuyu kwamba jishikilie vizuri, mimi nataka kuondoka, ambacho naenda kukifanya pia wewe utajua. Mbuyu ukamjibu, kutokamana na hekaya, mbuyu ukamjibu akamwambia, muda ukiingia siji sikujua, na hata ukiondoka sitajua. Hivi ulikuwepo? Haya ndiyo mambo ambayo kwamba mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yatajiri. Mimi na wewe, yule wa nguvu, yule mwema wetu, mili yote ya watu wema ichukuliwe huo mwili wa mtu mmoja, moyo wake na ujasiri wake na kila kitu chake, zile thawabu zote iwe anapewa yeye, haipunguzi chochote katika miliki ya Allah. Wale waovu wote awe atatengezwa, waovu wote awe ni mwovu mmoja yeye, moyo, nguvu, kila kitu chake haipunguzi chochote katika miliki ya Allah. Lidha Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuita mimi na wewe tukawe wema. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuita mimi na wewe tukawe miongoni mwa wale waja ambayo kwamba Allah atawabeba na akawaingize katika pepo, pepo ambayo kwamba mimi na wewe tunaililia siku zote. Mimi na wewe pepo kama ile ndo malengo ambayo kwamba siku zote ukikaa unamlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala akakuingize sehemu kama hiyo. Ikhwatu fil iman, Allah Subhanahu wa Ta'ala kila lile ambalo kwamba analizungumza na kunipea mimi na wewe tunapewa na malengo. Vile vile katika hadithi ambayo kwamba itatufungia kikao chetu kwa leo, Allah Subhanahu wa Ta'ala anamjuza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mimi na wewe tufundishwe ili tuingie katika kuyatenda yale yaliyokuwa mema, mema ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atayaridhia, na akishayaridhia basi mimi na wewe sehemu ambayo kwamba tutakuwa ni penye kuingia, basi itakuwa ni sehemu yenye salama na amani. Hadithi iliyotokamana na Abu Huraira radhi ya Allah imwangame, Abu Huraira anasema, hadithi ambayo kwamba imetokamana vile vile na Abi Dharr radhi ya Allah imwangame, Abi Dharr anasema hakika Mtume rehma na amani zifikie yeye, siku katika siku aliulizwa hivi aidha, na akauliza Abu Dharr anasema tena, anna nasa min ashabi Rasul sallallahu alaihi wasallam qalu li nabii sallallahu alaihi wasallam, asema hakika kulikuwa na kipote kutokana na kundi la watu ambao walikuja mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha wakamuuliza, ya Rasulullah, e mjumbe wa Mungu, dhahaba ahla duthuri bi ujr, wameenda matajiri na ujira mwingi sana, yusalluna kama nusalli, wao walikiswali kama vile ambavyo sisi tunaswali, wayatasaddaquna kama natasaddaq, wayasumuna kama nasumu, na wale matajiri walikifunga kama vile tunavyofunga sisi, wayatasaddaquna bifudhuli amwalihim, na wanatoa sadaka kwa fadhila ya wingi wa mali walizokuwa nazo. Qala, Mtume akawauliza, awalaisa qad ja'ala Allahu lakum ma tasaddaqun, hivi nyie kwani hajawapea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vitu vya kutoa sadaka? Wakashindwa, wakawa kila mtu huwa na wasiwasi, tufanyeje, itakuwaje? Angalia mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuonyesha hata kama utakuwa huna cha kutoa, lakini bado unayo njia ya kutoa sadaka. Bwana Mtume anawauliza masahaba, hivi Mwenyezi Mungu hajawajalieni vitu Ambavyo kwamba mtakuwa mkitoa sadaka. Akawaambia, inna bi kulli tasbihati sadaqa, hakika kila tasbihi atoitoa kiumbe mwanadamu analipwa kana kwamba ametoa sadaka. Wa kulli takbirati sadaqa, na kila takbira atoipiga mwanadamu Muislamu muumini analipwa kana kwamba ametoa sadaka. Wa kulla tahmidatin sadaqa, na kila tahmidi atayeileta mwanadamu Muislamu analipwa kana kwamba ametoa sadaka. Wa kula tahlilatin sadaqa, na kila tahlili atoileta mwanadamu Muislamu analipwa kana kwamba ametoa sadaka. Wa amru bil ma'ruf sadaqa, na kuamrisha mambo mema pia mwanadamu unalipwa kana kwamba umetoa sadaka. Ndani ya yale mema ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupendelea kwa sababu akatutie katika pepo, ndiyo yale ambayo kwamba mimi na wewe tunatakana tushinde nayo, ikibidi tulale nayo, tutembee nayo, tuishi nayo mpaka kuondoka juu ya mgongo wa ardhi. Wanahyu anil munkar sadaqa, na kukataza mambo maovu pia mtu hulipwa kana kwamba anatoa sadaka. Wa fi budhi ahadikum sadaqa, na kule kumsaidia mbuzi wa mtu kajizongazonga na kamba kajifungafunga, alipokaa hakuna chakula, ukamfungulia ukamweka sehemu iliyokuwa na chakula, pia ni sadaka. Kondo wa mwiba njiani, sadaka. Kuchukua hatua za kutembea kwenda msikitini, sadaka. Kuzungumza ukweli, sadaka. Pia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia la tahqirana min alma'ruf shay'a, msiache wala msidharau chochote kutokamana na jambo jema. Asidharau Muislamu kutokamana na jambo jema. Wala wa antalqa, hata kama ni kukutana na kaka yako Muislamu biwajhi taliq, kwa uso wa tabasamu, pia hilo nalo ni wema, usiliache. Sasa angalia, kutokamana na yale mapenzi ya Allah aliyofundisha Mtume, na Mtume naye hakutuhini pia akatufundisha, ili mimi na wewe tukifanya kama hivi Allah atatupenda na Bwana Mtume atakuwa ametupenda na njia ya kuelekea peponi itakuwa iko wazi. Kisha akampatia na agizo lilokuwa zito, akamwambia, ewe Muhammad, waambie waja wangu, qul in kuntum tuhibbuna Allah, hebu sema waambie, ikiwa kweli mnampenda Mwenyezi Mungu, fattabi'uni, nifuateni, yuhibbukumullah, na Mwenyezi Mungu atawapenda. Sasa tukitaka kupendwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, vile ambavyo kwamba tumeelezana kutoka mwanzo, vile ambavyo ametuita kwa mapenzi, basi tukitaka kujenga usuhuba uliokuwa kisawasawa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kati yetu, Bwana Mtume ametuma atuambie, qul in kuntum tuhibbuna Allah, waambie ikiwa kweli mnampenda Mwenyezi Mungu, fattabi'uni, nifuateni. Wakufuate wewe Muhammad, kwani wakikufuata wewe Muhammad watajua hivi na hivi na hivi. Tukifanya ndio tumesogeza mapenzi yetu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumejijengea nyumba ambayo kwamba tutaenda kuishi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, ya kuzungumzwa ni mengi mno, mambo ambayo kwamba ni ya kuzungumzwa ambayo kwamba yatatupatia khairati zilizokuwa nyingi ni mengi mno. Hadithi iliyopokewa na Abu Huraira, bado tunaambiwa yale ya kujijengea ili Allah atupende. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kullu salam ama kullu salama minan nasi alayhi sadaqa, kila salamu utatembea ukiipatia watu ni sadaka. Usishangae mpaka leo ipo mujtamaa na wapo watu labda ukisalimia salimia utaitwa ni mtu wa sehemu fulani, huyo atakuwa kabila fulani, kabila hiyo ndo anapenda kusalimu salimu watu, lakini wenyewe kabisa hawasalimiani. Lakini muangalie Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyohadithiwa, Abu Huraira anavyohadithia maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba kila salamu tuipeana kwa watu na lipo kana kwamba umetoa sadaka. Kila yaumi tutla fihi shams, kila siku inapotoka jua, salamu zote zitazopewana katika siku hiyo ni sadaka. Kila siku. Angalia Allah vile ambavyo kwamba anatutakia kheri. Ndugu zangu katika imani, ya kuzungumzwa ni mengi mno, ya kuelezana na kukumbushana kutokamana na khairati ambazo kwamba mimi na wewe tumezisahau na hatutaki kuzirudia rudia. Haya ni mambo ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameeleza kupitia kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukimalizia katika hadithi ambayo kwamba Amezungumza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, angalia ubora wetu mimi na wewe, namna Allah subhanahu wa ta'ala alivyotupenda mpaka malaika wanatuongea mimi na wewe. Ani Nabii sallallahu alaihi wasallam, itoka kwa Bwana Mtume rehma na amani zifikie yeye, annahu qala, kwamba Bwana Mtume amesema, lamma khalaqa Allahu Adam alayhi salam wa dhuriyati, muda alivyoumba Mwenyezi Mungu, alipomuumba Adam amani iwe juu yake pamoja na wanawe. Qalat almalaika, malaika walisema, ya Rabb, Mwenyezi Mungu. Angalia malaika wanamzungumzia nani? Baba yetu Adam. Malaika wanamzungumzia Adamu na wanawe. Malaika wanamuita Mwenyezi Mungu akamwambia, ya Rabbi, Mola wetu, khalaqtahu, umewaumba wao, yaakuluna, wanakula. Sasa malaika hawali. Hatuwezi sema malaika wanakula mchele, wanakula spaghetti, wanakula koronya, wanakula indomie, wala wanakula. Malaika hawali. Malaika wanazungumzia mimi na wewe, ya Rabbi, umewaumba wao, wanakula, wayashrabuna, na wanakunywa, wayankahuna, pia wanaoana, wayarkabuna, wana vipando hawa, wanaendesha vipando hewani, wanaendesha vipando baharini, wanaendesha vipando nchi kavu. Hao wanadamu, yale mema ambayo kwamba Allah umewapendelea, umewapenda sana viumbe hawa. Wayalbasuna thiyaba, pia wanavaa nguo hawa. Wayanamuna, pia wanapata usingizi hawa. Wayastarahun, wayasarihuna, wanatembea, wanastarehe. Walam taj'al lana shay'a, na sisi hukutupea chochote kutokamana na vitu hivyo ambavyo kwamba tumevitaja. Malaika wanauliza, kutokamana na manywaji hujatupea, kutokamana na kuoa hujatupea, kutokamana na kuvaa hujatupea, kutoka vyote hujatupea, umewapea wanadamu, hujatupea kutokamana na hivyo. Faj'al lahum dunya, umejalia wao kwamba wanakaa duniani, wala na akhira, na sisi ukatupea akhira. Sisi ni kwa ajili ya akhira, wanadamu umewapatia kutokamana na dunia. Qala Allahu ta'ala, kisha Mwenyezi Mungu Jalla Subhanahu wa Ta'ala akasema kwa niaba maneno haya, la aj'al min khalq, la aj'al, sikujalia, man khalaqtuhu biyadi, kila nilichokitengeza kwa mkono wangu, kila nilichokitengeza mimi, wa nafakhat fihi min ruhi, kisha nikakipulizia roho, kaman khalaqtahu, kama kile ambacho kwamba nimekiumba, bikun fayakun, kwa kuwa kikawa. Angalia Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, siwezi kukiweka sawa, siwezi kukiweka kikafanana kile nilichokitengeza kwa mikono yangu na kile nilichokitengeza ma baina kafu wa nun, kile nilichokitengeza kwa neno langu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupendelea khairi, khairi ambayo kwamba iliko wazi, mimi na wewe tuweze kujirudisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili Allah akatupokee haki ya kutupokea na tuweze kujikumbuka kwamba mimi na wewe tumependelewa khairi, tena khairi ya juu. Mwenyezi Mungu atustiri, atuhifadhi, atuepushe na kila lenye gharadhi, atuonyeshe haki kwamba ni jambo zuri ili tuweze kufuata haki, na atuonyeshe batili kwamba ni jambo baya ili tuweze kuliepuka. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma rabbana ighfir lana ma'a al-walidin warhamhuma kama rabbuna saghara. Allahumma ighfir amwat al-muslimin wal-muslimat wal-mu'minin wal-mu'minat fi kulli makan برحمتك يا ذا الجلال والإكرام. وهذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.